Umulu eyo imani isiyojala matunda kaindangira kuko zulu imani isiyojala matunda kaindangira mulu.
Ilikuwa ni furaha kuu baada ya shule ya chekechea ya Kakuyuni kupokea viti na meza ya wanafunzi kupitia ofisi ya mwakilishi wadi wa eneo hilo la Kakuyuni, Morris Dadu Hinzano. Bwana Hinzano amekiri kuwa yeye ataendelea kuwafanyia wakazi wa Kakuyuni kazi bila kujali tabaka au kabila wala eneo la kupiga kura.
Hata si jambo la kutisha,
Piga makofi, piga makofi kabisa.
itapatikana kabla mwezi wa 11, kabla mwezi wa 11 hiyo pesa itapatikana. Ninyi bora mpate tu hiyo pesa, msijali mtaitafuta wapi, lakini mtaipata. Na pia kwa sababu Madunguni Kavunyalalo tunapeleka barabara ya lami, na wiki ijayo tunaanzisha pale Kasemerini kwenda Mmangani hadi Mbogolo. Sasa hivi mwezi wa pili una pesa milioni 20 ambayo nawekea hii dispensary iwe modern dispensary. Sasa
Piga makofi ya nguvu wewe mtu wa Kakuyuni jamani.
mimi sitaki eti mnipigie kura kwa sababu mmetengeneza barabara ya lami. Ile ya lami ni ya wale watu wanaokanyaga huko. Umeelewana? Wao watanipigia kura kwa hiyo barabara ya lami, waache hao wanipigie, maanake hao si ndio wanakanyaga hiyo barabara. Nyinyi kama ni kunipigia mnipigie kwa sababu mmeshika mkono watoto wenu na nimewajengea dispensary na maisha yameenda mbele.
Mwalimu mkuu wa shule ya Kakuyuni alisema kuwa mradi huo utakuwa msaada mkubwa sana shuleni, kauli yake ikipigwa jeki na chifu wa eneo hilo pamoja na washikadau wengine.
Nzuri tu, lakini tunaomba kama linaweza fanyiwa renovation, lipigwe rangi. Watoto hawa hupenda vitu vya kuvutia. Mara nyingi ikiwa shule yetu tumeitengeneza iwe na vitu vya kuvutia watoto, watapenda kuja, lakini ikiwa itakaa vile imekaa, utapata watoto wengi hawapendi kuja shule. Kwa hivyo tunaomba katika mgao wao, katika mpango wako vile utafanya, tukingojea hii ikiwa tayari, hii.
Tuko hapa kwa sababu aliona ile hali vile iko ilikuwa ni ngumu, na kwa kweli mtoto pale hatuwezi tukamfunga. Kuna vitu ambavyo ni achezea akiwa pale ndani.
Pia nataka nikupongeze upande wa mabarabara, umejaribu kufungua barabara nyingi. Tuko na ile barabara kuanzia Shomani Girls kuelekea Madunguni. Saa hii watu wa Madunguni wanaona rahisi kutembea kutoka Madunguni kwenda Malindi, badala ya kutumia hii barabara, wengi saa hii wanatumia hii barabara na barabara zingine.
Ni mengi ambayo serikali ya kaunti imetufanyia, maendeleo ya kuonekana, hata nyinyi mnayaona. Mwenye macho haambiwi tizama, eh? Kwa hivyo ugatuzi unayo mengi ambayo tumenufaika nayo, si ndio? Haya, leo tuko hapa, madhumuni ya hii shughuli ya leo ni kuwakabidhi viti na meza vya watoto wenu ambao ni wa Kakuyuni ECD.
Ningependa kuwaambia wazazi wetu wa Kakuyuni, tuwe ni watu wa kupendana, tuwe ni watu wa kuacha chuki kando, ili tuweze kuendeleza elimu za watoto wetu.
Naelewana? Kwa hivyo mimi nataka kila mahali tupaguse, tufanye maendeleo. Na pia tumeagizisha viti na tenti ambazo zitakuwa ni 10 zinakuja na viti 10,000.
Nikiripotia meza ya Jukwaa la Elimu, mimi ni Mdarisi Mdadisi.